Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo mkazi wa Famous jambo. Leo penzi tutakuja kufanya maski nzuri ambayo itakufanya kutoa makunyanzi usoni kama uso wako umejikunja, hauna nuru, una upele usoni na vitu kama hivyo, kwa sababu wasichana wengi wamekuwa wakiniambia wenyewe uso wao, labda mtu ni msichana ana miaka labda 20 na kitu, lakini uso wake anaonekana yuko kama vile mzee, uso wake umejikunja na vitu kama hivyo. Okay, so hii ni maski ambayo itakuja kusaidia sana, na kabla bado tuendelea mbele, na kuomba usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, na usisahau kubonyeza kwenye kengele hapo kwa subscribe, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya, na pia nakuomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Okay, so hii mask ambayo itakuja kusaidia kutight ngozi yako na kutoa mikunjo usoni mwako. Okay, ni nzuri sana, na kila mask ambayo wanakuonyesha, ambayo unasema hii mask ina tight uso wako, inatoa mikunjo usoni, ndio inatoa hivyo. Na huwa naonyesha vitu vingi kwa sababu kuna watu wananiuliza, Bariki, unatuonyesha mask nyingi, lakini labda ni ipi ambayo inafanya kazi? Zote zinafanya kazi vizuri sana, lakini pia najaribu kuwawekea vitu vipya kwa sababu labda hivi vitu ambavyo nimetengeneza labda juzi hauna nyumbani, una hivi ambavyo nitakuja kutengeneza leo, labda kitu ambacho nimetengeneza wakati mwingine akipendeza hicho kitu, labda uso wako haukupenda hicho kitu. Sio kila uso wa mtu unapenda hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana najaribu kutengeneza mask nyingi ili kila mtu apate, yani apate kusaidika. Okay, so kila mask ambayo nakutengenezea inafanya kazi, lakini labda inaweza ikamfanyia kazi mtu mwingine, mtu mwingine simfanyie kazi na vitu kama hivyo. So hii mask ambayo nakuja kuonyesha leo ni mask simple sana ambayo haihitaji vitu vingi ambavyo utakuwa navyo tayari nyumbani na ni vitu rahisi sana. So kitu cha kwanza wapenzi, unahitaji kuwa unaosha uso wako kwanza kabla hujafanya maski yako. Na mimi napenda kufanya maski zangu wakati wa jioni kwa sababu wakati wa jioni ndio unapata muda, ndio hauna pilika pilika nyingi, hauendi nje, haufanyi nini, na unakuwa unajiandaa kulala. Na mtu mwingine kama imeshakuwa jioni una vitu vingi na mwili wako unapata muda wa kupumzika na kufanya kazi vile vitu ulivyopaka usoni mwako. Okay? So cha kwanza ambacho unahitaji kufanya ni kuosha uso wako. Kama una makeup usoni, toa makeup zako kutumia mafuta au kutumia kitu chochote kile kutoa makeup. Hivi moja kwa moja na makeup zako. Makeup zako zinaweza zisitoke au unajua makeup zinashika sana, ni chemical of course. So kwanza nawa uso wako vizuri. Na mimi nakuja kunawa uso wangu na sabuni ya Nandi ambayo ni hapa, ambayo nimekuwa nikinawa nayo sasa hivi na nimeshawaambia kwamba ni nzuri. Kwa hiyo kama uko Tanzania unaweza ukainunua ukaijaribisha. Ya okay, ni nzuri hiyo sabuni, unaweza ukaijaribisha. Lakini kama una hii sabuni unaweza kutumia hii sabuni ya Dudu Osun Black Soap ambayo nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu na watu wengi mnaijua sana. Nimewaambia watu wengi na watu wengi imewasaidia, na hii yenyewe ni nzuri pia, unaweza ukaitumia. Tumia nadhani ni hii ya manjano pia, ambayo ni zote hii ya Nandi na hii ya manjano imetoka Tanzania pia. Kwa hiyo na yenyewe unaweza ukaitumia, okay? So kwanza kunawa uso. Kwa hiyo nanawa uso wangu kwanza. Nanawa uso wangu hivi kama unavyoona. Na uso wangu nilikuwa nimeshaulowanyisha kidogo na maji kwa sababu nimetoka kuoga, ndio maana nimenawa moja kwa moja, ulikuwa na maji kidogo. Kwa hiyo unalowanisha uso wako kwanza kidogo kabla hujaweka sabuni. Okay? Kwa mimi nachukua muda wangu kunawa uso wangu kama ninavyowaambiaga, nachukua kama dakika moja, kwa sababu mtu ukichukua dakika moja ndio unanawa huko, angalia huku juu, huku chini, huku juu ya nywele ndio huwa kuna uchafu unashika kwenye pua huku vizuri. Na ukimaliza suza uso wako. So uso wangu umeshatakata, nimeshanawa uso wangu umetakata. Na mimi huwa najua uso wangu umetakata kwamba ukishika hivi unakuwa autoi, yani hauna tinati, uso wako unakuwa umetakata vizuri. Hasa hii sabuni kuonyesha ya Nandi na hii ya Dudu Osun huwa zinasafisha vizuri sana, uso wako unakuwa umetakata, okay? So maski yetu ni ipi? Kwenye maski yetu tutakuja kuhitaji ganda la ndizi, okay? Ngoja tuongelee kuhusu hili ganda la ndizi. Mtu anaweza kusema Bariki, ganda la ndizi litakuja kusaidia nini? Ndio, ganda la ndizi linakusaidia sana kutight mwili wako, yani kubana mwili wako, kutoa makunyanzi, kutoa mikunjo kwenye uso wako, okay? Na lina vitamin, lina matumizi mengi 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 sana. Na ganda la ndizi kama ndizi yenyewe ni nzuri sana, lina virutubisho vingi na faida nyingi sana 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 kwenye mwili wetu pia. Kwa hiyo ukishamaliza kula ndizi yako, hasa ile ndizi ambayo imeiva sana, chukua ganda la ndizi lako uliweke vizuri. Ukishamaliza kuiweka vizuri, ile ndizi ambayo unakula, ile ndizi sukari, okay? Ambayo hiyo ni ndizi ya kula, okay? Ukishamaliza kula ndizi yako, chukua ile ganda lilobaki, unaweza kutumia usoni mwako na ngozi yako itakuwa laini na Kama una mikunjo huko juu itakusaidia sana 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 kwa vitu kama hivyo. So mimi huwa kama sina muda au saa nyingine nimekwisha kula ndizi yangu au saa nyingine niko natengeneza labda smoothie zangu kwenye nanili, yani niko natengeneza, nachukua ganda la ndizi zangu, nikishamaliza kutoa ganda hivi, nachukua ili ganda kama sina muda, okay? Nachukua ili ganda naanza kuupaka umu usoni kwa kutumia hizi nani yake umu. Tunaona hii ganda ndizi lina hivi vitu hivi. Hivi vitu ndo vina faida nyingi, ndo vizuri kwa kupaka usoni mwako, okay? So unapaka usoni mwako kama hivyo kutumia ganda la ndizi. Na baadaye utasikia kabisa uso wako unakuwa vizuri au una tight kabisa, unabana hivi kutoa ile mikunjo. Lakini kama unataka kufanya extra kidogo, okay, ili uso wako upate faida nzuri pia na vitu kama hivyo, unaweza kuchukua ili ganda la ndizi ukalikwangua, okay, ukalikwangua. Ukishamaliza kulikwangua kutoa hivi vya ndani, okay, unaweka kama humu kwenye chombo chako. Nimechukua nikaweka humu kwenye chombo changu, na kwenye humu nimeweka kijiko kimoja cha chai cha yogurt, na yogurt ile ambayo ni natural plain yogurt, okay, ambayo haina mafuta mengi. Au unaweza kuchukua ukatumia mtindi ambao hauna mafuta mengi pia. Lakini pia nikachukua ka banana kidogo nikaweka ili tu kuongeza na nili kuongeza wingi wake, lakini sio lazima uweke banana kama hutaki, kama ushakula banana yote nzima. Kwa hiyo chukua ile ganda la ndizi lako ulikwangue, kile ambacho utakangua ndio uweke humu na uweke yogurt kama utakuwa nayo yogurt nyumbani, okay? Lakini kama una haraka, kama nilivyosema, unaweza kuchukua ganda la ndizi lako ukapaka usoni ukishamaliza kuosha uso wako, na itakuwa vizuri sana pia, okay? Unaona nimechukua yogurt yangu nimechanganya, na pia kitu kingine tutakuja kuchanganya humu ni asali kidogo. Asali ni nzuri sana, inafanya ngozi yako kuwa laini na nyororo. Na weka tu asali kidogo, yani sio tu hata kijiko cha chai, yani asali kidogo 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 sana. Kama hautumii asali au kama ushatumia asali ikakudhuru, usitumie, usiweke. Tumia tu yogurt na ili ganda la ndizi. Ukishamaliza kulikwangua na vitu kama hivyo. Na tukimaliza, chukua kidogo sana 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 na nyili manjano. Okay, chukua manjano kidogo, uweke kidogo tu ili kuweka tu rangi iko. Yaani sio hata kijiko cha chai, kidogo tu weke hivyo, afu changanya mchanganyiko wako. Okay? Manjano nishasema zinapatikana sana sana, na manjano ni nzuri sana kutoa chunusi usoni, kufanya ngozi yako kuwa na mwanga, kuwa na nuru, kutoa makovu usoni. Kwa hiyo manjano ni nzuri pia. Na ganda la ndizi wapenzi, au ndizi kwa ujumla, inafaa kwa mtu mwenye ngozi ya mafuta na kwa mtu mwenye ngozi kavu. Okay? Kwa hiyo kama una ngozi ya mafuta, ganda la ndizi litakuja kusaidia kucontrol mafuta yako, na hata kama una ngozi ambayo imekauka kama ya kwangu, itakuja kukupa ule unyevunyevu ambao unahitaji kwenye ngozi yako. Okay? So kila mtu anaweza akatumia hii mask. Kumbuka nimechukua ganda la ndizi nikalikwangua, ndo nikaweka humu. Nilipomaliza kukwangua nikaweka yogurt, plain yogurt, yogurt ambayo haina nanili ladha, yani sio zile yogurt ambazo sijui kuna matunda kuna nini, hapana. Yogurt yenyewe original kabisa. Nikachukua nikaweka asali kidogo, lakini kama hauna nili, kama haupendi kuweka asali sio lazima. Alafu nikachukua nikaweka manjano kidogo sana pia, okay? Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hiyo vitu, lakini kama una, narudia tena hivyo vitu nilivyosema, unaweza kuchukua tu ganda la ndizi yako ukapaka usoni kama nilivyokuonyesha, na ukakaa kama dakika 10, bado ukanawa, ngozi yako itakuwa vizuri, okay? So kishamaliza kuchanganya kama hivyo, naweka usoni wapenzi, okay? Weka usoni mwako, zungushia kama hivyo. Sasa focus kwenye zile sehemu ambazo una mikunjo au una upele, una matatizo, okay? Au umeungua na cream na vitu kama hivyo. Kwa sababu vitu tuweka humu vinasaidia sana, yani vinasaidia kwa ujumla kwa vitu vingi. Kama mtu umeungua na cream, umeungua na jua, sijui una upele, sijui una yani uso wako haung'ai vizuri, sijui uso wako una vitu gani, mimi sijui, lakini kila kitu itakuja kusaidia, okay? So zungushia kwenye uso wako kama hivi kila kitu. Na mimi napenda kuchukua muda wangu kuzungushia vizuri kila sehemu, hasa zile sehemu ambazo unakuwa unajua una matatizo. Mimi kwa mfano hapa juu huwa na viupele fulani, na mara nyingi hivi viupele vikiondoka vinaacha makovu. Kwa hiyo ndo najaribu kutoa, na hapa katikati, na humu kwenye midomo yangu huwa na mikunjo, kwa hiyo ndo maana huwa najaribu kuweka humu sana. Yeah.
Na imebaki wapenzi, kwa uhitaji vitu vingi sana, si mnaona imebaki, na unaweza ukafanya hii kwa kila siku kwa sababu of course haina madhara kama mtu unahitaji kutoa ile mikunjo yako na kufanya ngozi yako kuwa laini na nyororo. Kwa hiyo ukifanya kama hivi nilivyofanya mimi, chukua vizuri, weka vizuri kwenye fridge yako, afu utaendelea kutumia kesho. Lakini kama uhitaji unanyili, kama una fridge unaweza ukatumia tu kwa wakati huo huo, alafu ukamwaga, afu kesho ukatengeneza nyingine kama una banana nyingi of course, okay? So kumbuka ukila banana yako usitupe ganda lake, okay? Utunza ganda lake, litakuja kusaidia. Na kama nilivyosema, unaweza kuchukua tu ganda ndio ukapaka usoni. Kwa hiyo penzi, hapo tunaenda kusubiri kama dakika 10, afu baadaye nitakuja nisuuze nionyeshe baadaye jinsi ninavyopaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaona baada ya dakika 10. Kama mnavyoona nimeshapita dakika 10 zangu na kuja kusuuza uso. Sio lazima tu usubiri dakika 10, unaweza kusubiri dakika 15, dakika 20 au hata lisaa zima, inatokana ni muda gani ulionao wewe au ni muda gani ambao unataka kukaa nayo usoni. Okay, kwa hiyo nakuja kusuuza uso wangu alafu nionyeshe baadaye jinsi ilivyokuwa. So kama mnavyoona tayari wapenzi, nimeshamaliza kusuuza uso wangu kama mnavyoona, na nimesuuza tu na maji ya uvuguvugu, au unaweza kusuuza maji ya uvuguvugu, maji ya baridi, ni wewe mwenyewe unavyotaka. Usinawe na sabuni, usuuze tu uso. Na kama unavyoona nachukua hii karatasi tishu ya kupangusa mikono, kwa sababu taulo zangu nyingi ambazo natumia ni chafu. Kwa hiyo sipendi kutumia taulo ambayo nimeshaitumia kupangusa mwilini mwangu kuipangusia usoni. Kwa hiyo kama sina taulo safi, nachukua hizi karatasi za kupangusia mikono ndo napangusia, kwa sababu zenyewe ukimaliza unatupa na ni nzuri sana. Kwa hiyo kama uko sehemu ambayo huwezi kufua kila siku, nunua hizi karatasi za kupangusia mikono ndio unapangusia usoni mwako. Labda saa nyingine hauponi chunusi au uso wako haui vizuri au laini, unakuwa na upele, ni kwa sababu ya hizi taulo ambazo ukishatumia kwenye mwili wako unapangusia usoni, kwa sababu sio vizuri. Inawezekana hiyo taulo haijakauka vizuri au ina bakteria ambazo zinakuja ku affect usoni. Kwa hiyo hakikisha unatumia taulo safi kila pale unaposuuza uso wako, okay? Kwa hiyo wapenzi, kama mnavyoona nimeshaanza kusuuza uso wangu na nasikia uso wangu umekuwa laini na nyororo, na hivi uso wangu ndio unavyoonekana. Na kwamba ujaribishe hii mask, ukijaribisha naomba uniambie, au kama ushaijaribisha naomba uniambie. Na kama huna muda, chukua tu ganda la ndizi ndo utumie kunanyia usoni mwako, yani kama kupaka usoni mwako. Mimi muda mwingi wanafanyaga hivyo, na nikiamka asubuhi kama na viupele usoni nakuta vile vipele vimeisha au vimepungua, okay? Kwa hiyo ukishamaliza kusuuza uso wako wapenzi, unaweza kupaka zile tona zako ambazo wanaonyeshaga, tona ya mchele, tona ya apple cider vinegar, tona ya rose water, yoyote ile ambayo inakufaa wewe. Kama una ngozi ya mafuta ni vizuri utumie tona ya apple cider vinegar. Na mimi leo sitatumia tona kwa sababu kusema ukweli nimechoka sana. Kwa hiyo nakuja tu kupaka mafuta usoni, ambayo kwa sasa hivi napaka mafuta ya Nandi tena. Okay? Kwa nachukua kidogo napaka usoni mwangu. Na wewe paka mafuta yako yoyote yale ambayo unapaka sasa hivi usoni, mafuta, lotion yoyote yale ambayo ni mazuri kwako. Unaweza kutumia kama una mafuta mazuri, unaweza kutumia mafuta ya mzaituni, mafuta ya nazi, mafuta ya yoyote yale ambayo ni mazuri, mafuta ambayo ni ya mimea ambayo wanasemaga siku zote. Vitamin E, mafuta ya vitamin E ni mazuri pia, okay? Kwa hiyo wapenzi, ukishamaliza kupaka mafuta yako unaweza ukaenda ukalala, na ukiamka utakuta ngozi yako ina damu zaidi, okay? Kwa hiyo naomba mniambieni kama mtajaribisha hii mask au kama mshawahi kuijaribisha mniambie. Au kama sasa hivi kuna kula ndizi, chukua hilo ganda la ndizi ulipake usoni, lakini hakikisha ndizi yako imeiva kwanza ili kupata vile vitu vya ndani, okay? Kwa sababu ni vizuri sana, vinasaidia kama mtu una ngozi ya mafuta, una ngozi ambayo ni kavu. Kwa hiyo kila mtu atapata faida. Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo, tutaona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwa herini.